Katika kipindi hiki cha 17 tutaangalia mambo matatu: elimu na matendo. Heading nyingine inasema kujaribu, na ya tatu inasema mazoea yako ni ushuhuda wako. Na tutaanza na elimu na matendo. Kuna msemo mmoja wa Kiingereza unasema ku walk the talk, na tafsiri yake nafikiri tungeweza kusema ni kuishi maneno yako, kuishi kufuatana na maneno yako. Hayo ni maneno ya msingi sana kwa mfuasi, na ni muhimu sana maneno yako yaendane na maisha yako. Mimi ni mwalimu na mimi ninafundisha jinsi ya kuishi kama Mkristo. Somo hiyo yote inahusika na jambo hili. Lakini pia na kwangu tuseme maneno ni rahisi, kufundisha ni rahisi, kuongea na kuwasilisha ujumbe ni rahisi kwangu. Lakini bado ndani yangu kuna kazi ya ufuasi, kusudi yale ambayo mimi ninayafundisha niwe ninayalenga au ninayaishi. Na mara nyingi mimi katika maisha yangu ninaona kwamba spidi ya kukua kiroho, spidi ya kukua kama mwanafunzi inatofautiana. Kuna wakati mwingine unakuta unapiga hatua sana. Maendeleo yako ya kiroho, maendeleo yako kama mfuasi yanakwenda kasi. Wakati mwingine ni kama yanakwenda pole pole au yanasimama kabisa, na hujisikii, lakini huna nguvu ya kuongeza ile speed. Hiyo ni hali ya kawaida. Kukomaa ina speed mbali mbali. Hata ukiangalia kwenye matunda, wakati mwingine kabla ya tunda kuiva ni kama haikui zaidi tena, imeshapata ile size yake, lakini bado inahitaji kubaki kwenye mti mpaka iive. Na wakati huo ni kama mabadiliko sio makubwa sana, na unaweza ukahisi kwamba ile kazi ya kuiva imesimama, lakini sio hivyo. Kuna kazi inafanyika kwa ndani kusudi ile tunda iwe nzuri na iwe tamu na ilete faida kwa yule atakaye ila. Katika mwenendo wetu kama wanafunzi tunahitaji kuruhusu muda utumike wa kutosha katika kukomaa na kukua kwetu. Na ingawa mara nyingi tunapokuwa katika hali kama ya kusimama au tunaona kama vile speed haiendi kama ambavyo tungependa iende, saa nyingine ni kama vile tunapata shida kwa kuiona hiyo hali ndani yetu. Mara nyingi tunahitaji kujiuliza tu kwanza, je, nina nia ya kukua? Nina nia ya kujiendeleza? Na kama tunaweza tukajibu ndio hapo, pia tunaweza tukatulia, tukamruhusu Mungu aende na alete mabadiliko ndani ya maisha yetu kwa ile speed ambayo yeye anajua ni sawa. Kwa hiyo tusipate shida sana wakati labda maisha yetu hayaendi kasi, hatupati maendeleo yale ambayo tungependa tuwe nayo, bali tutulie katika Bwana, tumtegemee yeye kwamba yeye ana control na anafahamu. Lakini wakati huu pia tujiulize, je, mimi nina nia ya kukua zaidi? Ninafanya yale ninayoyaweza? Na kama tunasema ndiyo, mambo mara nyingi yako sawa sawa. Elimu ni kitu ambayo inatusaidia katika ufuasi wetu, na sio elimu ya kujua tu, yani kujipatia ufahamu tuweze kukalili mambo mbalimbali ya kiimani, hapana. Lakini elimu ya imani yetu inatusaidia kwa kupima kama tuko sawa. Na elimu pia ina faida nyingine. Mimi nimeona wakati nimesoma mambo mengi, nimejipatia elimu ya kiroho, wakati mwingine siyafikirii sana, lakini ninapo yahitaji labda katika shida fulani au katika shughuli fulani, ghafla ile elimu niliyoichukua ni kama inajitokeza, kwa sababu nimeingiza ndani ya kompyuta yangu ya hapo juu. Wakati ninapoihitaji inajitokeza na inanisaidia na inaniongoza katika maisha yangu. Na hiyo ni kitu cha muhimu sana ndani ya maisha yetu, kukaa katika kujiendeleza na kujipatia elimu ya imani yetu. Kama vile sasa hivi unaposoma kozi hii, unajiendeleza katika elimu na unapata ufahamu zaidi juu ya imani yako, na hii itakusaidia katika maisha yako. Lakini Kuchukua mafunzo juu ya imani katika kila eneo ya maisha ya Kikristo itakusaidia wakati utakapohitaji, na itakusaidia katika maisha yako, itakuongoza upate kama dira ya kuweza kufuata. Hayo yote kwa pamoja, elimu na matendo yako inakuwa ukweli wa ufuasi wako. Yale unayoyafahamu juu ya imani yako, jinsi unavyotumia ndani ya maisha yako na jinsi maisha yako yanavyoonekana kwa watu, huo ni ukweli wako. Na tunahitaji kuwa wa kweli, na hiyo pia ni ushuhuda wako kwa watu. Watu wanakuona wanaposikia kwamba unafahamu yale ambayo unayaamini. Mimi nimekutana na watu wengi ambayo wamekalili imani yao, lakini hawajui kwa nini wanaamini kwa jinsi wanavyoamini. Na hao watu mara nyingi watakujibu kwa kukalili neno la Mungu, labda watakwambia hiki na hiki, alafu ukiwauliza lakini kwa nini ni hivyo, wataanza kubabaika, saa nyingine wataanza kukasirika, alafu hawataki hata kuongea na wewe. Kwa hiyo elimu sio kukalili, ni kusoma na kujaribu kutafuta kufahamu yale unayoyasoma. Mimi sasa hivi ninasoma kitabu kimoja ambayo kwangu kuelewa huyu mwandishi anataka nini kwangu ni ngumu. Kwa hiyo nimesoma, mwanzo nilipewa kazi za kufanya, ikanishinda hata kuzifanya. Nikasema basi ngoja mimi nisome kitabu chote kwanza, halafu nitaisoma labda mara mbili, mwisho labda nitaweza kuelewa anataka nini. Nimeendelea kusoma na sasa nimefika mbali kidogo na ninaanza kumuelewa huyu mtu anataka nifanye nini. Kama ningekuwa nimekalili ile kazi, nimefanya ile kazi bila kufahamu maana ya ile kazi, isingenisaidia. Lakini sasa nimeanza kumuelewa huyu mwandishi, na sasa ninajua kwamba pia nitakapofanya zile kazi nitaelewa ni kwa nini, sababu zake na faida yake ndani ya maisha yangu. Kwa hiyo yatanisaidia. Kwa hiyo tunaposoma tunahitaji kuelewa, halafu hiyo ndio itakuwa ni msaada kwetu. Pia maisha utakayoyaishi na unayoyaishi ndio itakayohesabika mbele ya Mungu siku utakapokutana naye. Sio yale ambayo ulijifunza bila kuyaishi, ni yale ambayo umeyatenda ndani ya maisha yako. Maisha yako jinsi yalivyo ndivyo yatakavyokuwa mbele za Mungu, na utatoa mahesabu juu ya maisha kwa jinsi ulivyoishi. Na hiyo pia hata watu wanakupima kwa jinsi unavyoishi, sio kwa jinsi unavyosema tu. Sehemu nyingine ya ufuasi ni kukubali hali ya kwamba lazima tujaribu kutenda kazi za kifuasi. Na tukichukua mfano wa ndege, hakuna ndege ambaye anazaliwa anajua kupaa. Inabidi ajaribu kwa kujitupa nje ya kiota. Saa nyingine wazazi wake wanamsukuma na anaanguka nje ya kiota, na hapo lazima acheki kama mabawa yake yanafanya kazi. Na ndivyo ilivyo na ufuasi. Tunahitaji kuwa tayari kujaribu yale ambaye tunajifunza katika neno la Mungu. Mambo mengi katika maisha yetu ni kujaribu na kujifunza. Sijui kama unafahamu kupanda basikeli. Nadhani ulipojaribu mara ya kwanza, labda haikuwa rahisi sana. Mara nyingi mtu anapopanda baiskeli kwa mara ya kwanza, yani anaendesha kama mlevi, huku na huku, hana balance yoyote. Hata kama amejifunza katika kusomea uendeshaji wa baiskeli, sijui kama kuna somo ya jinsi hiyo, lakini mpaka amepanda na anajifunza ile balance, ndiyo anajua kuendesha baiskeli sawa sawa. Na katika maisha yetu karibu kila kitu ina wakati wa kujifunza na kujituma katika kujifunza, kufa na kupona. Halafu tunaona kwamba kumbe tunapojitupa katika hiyo kazi tunaanza kujifunza polepole, halafu tunaanza kuzoea zaidi na mwisho tunajua. Kwa hiyo maisha yetu ni shule. Tunaendelea kujifunza mambo mbalimbali katika maisha yetu, kuanzia mambo madogo mpaka makubwa. Na hata katika maisha yetu ya kiroho ni hivyo. Tunahitaji kuanza kujifunza kufanya yale ambayo tunasomea na tunaona kwamba ni mambo ya kufanya kama wanafunzi. Kwa hiyo Tunajifunza darasani, tunajifunza kwa njia mbalimbali, lakini katika maisha yetu tunahitaji pia kuyafanya na kushuhudia imani yetu. Hiyo ni moja ambayo tunahitaji kujifunza kufanya. Kuombea na kuomba pamoja na watu, hiyo ni kitu cha wanafunzi tunahitaji kujifunza kufanya. Kuwa na ujasiri wa kuwa mtu wa kweli na msimamo wa Kikristo katika mazingira tulionayo, hiyo ni muhimu sana. Kuwa na ujasiri wa kuwa mfuasi hata wakati kuwa Mkristo au kuwa mfuasi wa Yesu haipendelewi katika mazingira, lakini bado kusimamia imani yetu. Mjaribu Mungu katika maisha yako. Yeye mwenyewe anasema, nijaribuni nanyi mtaona, msiogope kujaribu. Neno la Mungu likisema kwamba fanya hivi, jaribu kufanya. Ujue kwamba kama ni kumwombea mgonjwa, wewe unahitaji kufanya tendo la imani kumwombea huyu mtu. Muujiza atafanya Mungu, wewe hutamponya, ni Mungu anayemponya. Lakini wewe unahitaji kufanya ile tendo ya kiufuasi, inaonyesha kwamba wewe unapenda kutenda yale ambayo umejifunza. Mazoea yako ni ushuhuda wako. Na hakuna ushuhuda inayoaminika kuzidi tendo uliopitia mwenyewe. Na kama unataka kushuhudia watu, washuhudie yale Mungu aliyotenda ndani ya maisha yako. Kwa sababu tunaweza tukasimulia jinsi Mungu alivyofanya huku na huku na wale na wale, na tunasimuliwa na mtu na halafu sisi tunaipeleka masimulizo haya kwa wengine. Lakini uzuri wa ushuhuda wako ni kwamba watu wanaweza wakaona na wakapima na wakathibitisha kwamba ni kweli. Ukisema kwamba Bwana, kuna jamaa fulani huku na huku alimfufua mtu aliyekuwa amekufa, alimwombea na akafufuka. Sawa, sawa Bwana, Bwana asifiwe Bwana. Lakini hawataweza kuthibitisha. Lakini kama wewe unaweza ukasema kwamba nilikuwa ninaumwa, niliomba na nimepona, au nilimwombea mtu, wanaweza kumwendea huyu mtu akasema vipi, ilikuwa hivyo kweli? Na atashuhudia, na ule ushuhuda utakuwa na nguvu zaidi kwa wale watu wasikilizaji. Jambo lingine ni kwamba unaposhuhudia juu ya maisha yako, mara nyingi msikilizaji anakufahamu. Kwa hiyo yeye mwenyewe anaweza akapima na anaweza kaona tofauti na maendeleo pia yaliyopo ndani ya maisha yako, na anaweza akaamini kwa njia hiyo kwamba kweli kuna mambo ambayo yanafanyika ndani ya huyu mtu, yamefanyika, amebadilika kutoka hali fulani na amefika katika hali nyingine. Hiyo inaleta imani. Kwa hiyo kutumia ushuhuda wako, sisemi kwamba huwezi ukatumia ushuhuda ambayo umesimuliwa au umeisomea na umeelewa kwa njia yoyote ile. Hapana, tunaweza tukafanya hivyo, sio kosa, lakini unapofanya, unapojituma, unapojaribu kutest imani yako, kuona kwamba kweli ninavyojifunza inafanya kazi, na unapoona hayo mambo yanaanza kufanya kazi ndani ya maisha yako, huo ushuhuda unakuwa na uzito zaidi kwa watu. Na hiyo inawezekana ni katika kuombea wagonjwa, inawezekana katika utoaji, inawezekana katika uto wake, yani jinsi ulivyo, labda ulikuwa mkorofi, sasa wewe ni mpole, tayari ni ushuhuda. Na ushuhuda wako itakusaidia katika kujenga imani yako pia, kwa sababu ushuhuda, unapojaribu kufanya kitu na unaona kwamba imani yako kweli inafanya kazi na ni kweli jinsi ulivyosomea pia katika utendaji inafanya kazi, inakujenga kiimani. Kwa hiyo ushuhuda wako unapojaribu kufanya mambo, unapoelezea kwa watu, pia unaona kwamba inakujenga wewe mwenyewe. Kwa hiyo ni faida mara mbili mpaka mara tatu. Unaona hapo? Na kazi ya kipindi hiki, ninataka nikuachie kazi sasa. Ninataka uandike ushuhuda wako. Elezea yale mambo ambayo Mungu amekutendea katika maisha yako. Yale ambayo unajua kwamba hayo kweli ni kazi ya Mungu ndani yangu. Orodhesha majibu ya maombi ambayo umejibiwa katika maisha yako. Eleza juu ya mabadiliko ambayo yamekuwepo ndani ya maisha yako. Unajua mara nyingi tunapofanya zoezi ya namna hiyo, Tunajikumbusha yale ambayo Mungu amefanya ndani ya maisha yetu, na ghafla tunaona kwamba kumbe ninayo ushuhuda. Labda ulidhani kwamba lakini mimi bwana nimeokoka tu, mimi sina ushuhuda wa kutoa, kwani mimi ni mtu wa kawaida tu. Lakini unapoanza kuorodhesha, unapoanza kukumbuka yale ambayo Mungu amekufanyia ndani ya maisha yako, tayari unaona kumbe hata wewe una ushuhuda mzuri sana ya kutoa kwa watu ambayo wataweza kupima na kuamini. Tumia katika maisha yako kama kumbukumbu, tumia kama zana ya kutumia unapowashuhudia watu. Pia tuma andiko yako shuleni tuweze kushirikiana na wewe katika ushuhuda ambayo ni ushuhuda wa maisha yako.